Wa polisi nao wanapigwa kama sisi, lakini pale katikati badala ya kuwa na hasira na watu wanaotupiga wote, wao polisi wakawa na hasira na sisi. Sasa hivi angalau niwape big, big up kidogo, kwa sababu pale katikati sidhani kama mkutano kama huu ungekuwepo. Hata sisi labda tungezuiliwa toka Uyole. Yaani mnakunja tu pale Konya kuja huko Uyole, polisi hawa. Mnaenda wapi? Mna kibali? Jamani, tunaenda msibani. Kwa nini mmevaa uniform? Madude kibao, lakini tutaenda sawa tu na hawa ndugu zetu polisi. Hawa polisi wanapigwa mpaka hela za unajua polisi wana ule utaratibu wao wa kuchangishana fedha za kuzikana, kwamba kila mwezi mtu anakatwa fedha fulani inakwenda kwa ajili ya mfuko wa shida na kuzikana. Polisi wanajua, si wako hapa, wamevaa nguo za kiraia, wamekuja kutusikiliza na kuturekodi, wako hapa eh? Mpaka fedha zile za kuzikana za polisi zinapigwa. Ukitaka kujua CCM noma, na polisi hawafanyi kitu chochote vile vile. Hapo ndio unajua CCM ni noma. Kwa mujibu wa CAG, hakuna wizara iko salama, hakuna kitu kiko salama. Hawa jamaa wanapiga mpaka mpigo. Unajua hata Ulaya watu wanaiba, yaani hawa viongozi Marekani unasikia seneta ana kashfa sijui kafanya nini, lakini fuatilia hela aliyoiba utasikia aliiba alichukua hela akaenda kuwezeka nyumba yake pale iliisha, fedha zingine akachukua akaenda kulipa ada ya wajukuu zake wawili sijui chuo gani. Wazungu wanaiba hela wanayohitaji, sisi tunaiba hela ambayo hatuhitaji. Unasikia mtu amepiga bilioni 200, unajua bilioni 200 anaenda kuifanyia nini? Yaani mtu anapiga hela ambayo hataki hata watoto wake wajue kama ameiba, anaenda kuificha huko Ulaya, sijui anaenda kuificha wapi. Kesho ananyooka anakufa, hela yetu inabaki huko. Kumbe ingekuwa hapa tungejengea madarasa na vituo vya afya na kila kitu kwa maslahi ya umma na si vinginevyo. Ndugu zangu, hawa jamaa walichukua hela zetu hapa, wakasema wanaenda kununua ndege. Quotation ya kwanza dola milioni 37. Muda umefika, haya jamani, leteni ndogo ndege. Wanaita quotation dola milioni 86, ndege hiyo hiyo. Yaani hela za kununua ndege, hela ya kununua ndege tatu, wao wanachukua wanasema wanaenda kununua ndege moja. Unajua kwa nini? Watu wana Tanzania mafala. Ndivyo inavyotokea. Serikali ya CCM tatizo lao wanapenda anasa, wanajiita watoto wa wakulima, wanajiita watoto wa maskini, wanyonge, tumetoka huko tunalihudumia taifa, lakini wanataka watumie ma V8, magari ya milioni 450. Waziri mtoto wa mkulima, umetoka kwenu Isekefanya huko sijui wapi, umefika Dodoma, sasa umeapishwa waziri, kesho nao unataka kutanua kwenye V8. Na mpaka wanatulingishia mpaka wanatulingishia. Na katika hili la ma V8, wale Land Cruiser makubwa makubwa, hata Magufuli pamoja na unoko wake alishindwa kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu kati ya sehemu ambazo watu wa serikali ya CCM wanapiga hela ni kwenye kununua magari ya serikali. You can imagine, wananunua magari, gari moja milioni 400, alafu CAG anakuja anasema katika magari yaliyonunuliwa magari 18 sijui magari mangapi hayaonekani. Yameyayukaje? Mpigo. Watu wanasema bana, tunataka magari 100, lakini wewe usikonde lete 90 tu, mengine kama vile. Ndicho wanachokifanya serikali ya CCM, na sisi tunaendelea kuwaangalia. Tunasema hivi, viongozi wanaotaka kutumia ma Land Cruiser yale makubwa, ma V8, hatuna tatizo nao, lakini wakopeshwe, wasitumie fedha za umma ambazo tunahitaji kwenda kufanyia mambo ya msingi ya wananchi kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kila sekta, kutengeneza, kufulfill, kutimiza haja zao za anasa katika uongozi. Wakopeshwe, na hii inawezekana. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 10 kabla hawajapora. Maana kuna watu wanakutanaga na mimi, Mbunge mstaafu na vya asante sana, lakini mimi sio mstaafu, mimi niliporwa mzee. Kama wasingepora mpaka leo nisingekuwa mstaafu. Ustaafu unastaafu kwa hiari. Ustaafu unastaafu kwa hiari. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa bungeni term zote, ukiingia tu katika vitu unavyokopeshwa ni gari ya kutembelea aina unayotaka. Ndio maana uone mabunge wana magari sawa. Mwingine ana gari ndogo, mwingine mbunge, mwingine ana pick up, mwingine ana kulingana na mtu anavyotaka kukopa. Kama inawezekana kwa mbunge ambaye anahudumu miaka 5 kukopeshwa gari na mpaka baada ya miaka 5 deni anamaliza kwa kukatwa mshahara, kwa nini ishindikane kwa mtumishi wa serikali kama katibu mkuu ambaye anatumikia serikali kwa miaka 20, 30 mpaka aje astaafu? Mbunge miaka 5 tu na gari anarudisha. Vipi huyu ambaye anakaa miaka 15 mbele? Yaani by the time mtu anachaguliwa kuwa katibu mkuu labda kwa umri wake labda miaka 40, mbele yake ana miaka kama 25 mpaka kustaafu. Kwa nini usimkopeshe gari? Kwa sababu ana muda zaidi wa kulipa kuliko mbunge ambaye ulimkopesha akiwa na miaka 5 tu ya kulipa. Anayetaka gari akopeshwe ili fedha hizi wanazotumia kununua magari ya anasa ziende kwenye maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, waziri wa ujenzi, barabara zenyewe mbovu, unampa V8 ya nini? Ataendaje kukagua huko barabara ndani ndani huko? Mpe pick up, aweke na spetu pale nyuma, aweke na jembe na koleo na nini na kila kitu, wakati anaenda kukagua miradi ya barabara huko. Waziri wa kilimo unampa V8 la nini? Aende nao kwenye mashamba ya chai kukagua maendeleo ya chai za wakulima, aende nalo kwenye mashamba ya maparachichi, mpige na pick up moja nzuri na AC, shock up nzuri, Uko nyuma abebe na pembejeo na nini za mfano, ili anapoenda kutembelea wakulima awe ana vitu vya kuonyesha wakulima na sio anaenda kuwakejeli wakulima na V8 la milioni 500, wakati mkulima amekaa pale chai yake ya fedha kibao imekosa soko, imeharibikia shambani, imekauka, haijaja kuokotwa kuchukuliwa na wateja. Maparachichi, angalia ovyo, kila kitu, hakuna anachoweza kusimamia zaidi ya kujitanua kwenye ma V8 tu. Kwa hiyo sisi tunawaambia zaidi, kila wizara inaweza ikawa na V8 moja kwa ajili ya nini? Wanaita pool car. Wizara gani? V8 moja, kwamba labda wana mgeni kutoka nje, wanaenda wanatakiwa na wizara, mgeni wa wizara akachukuliwa airport, V8 tuma. Waziri sijui kaitwa Ikulu, haya pool car ipo, aingie kwenye gari ya wote, aende Ikulu, aende kwenye kaa, sijui kaitwa. Lakini hapana, kila siku V8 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 V8, wakati barabara hazijengwi, wakati zahanati hata kwa juhudi za wananchi zikijengwa hawana madaktari wa kuja kutibu wananchi pale. Ndugu zangu,